Kama una ofisa ardhi ambaye anazungusha watu kutoa kibali, huyo ofisa ardhi kwa nini aendelee kuwa hapo wakati mkurugenzi una mamlaka kupitia sheria namba 7 ya kumfukuza mtu na kumsimamisha? Na mtu wa namna hiyo utakayeamua kumsimamisha, madiwani waking'ang'ania kukusimamisha wewe, na ivunja hiyo baraza la madiwani, kwa sababu ninafahamu kuna wakurugenzi wengine mkitaka kuchukua action mnatishwa na madiwani. Chukueni maamuzi ya kuwasaidia Watanzania wanyonge. Kama patatokea baraza la madiwani la kutaka kumsimamisha mkurugenzi niliyemteua mimi, ninalivunja lile baraza, kwa sababu mamlaka hayo ninayo. Kwa hiyo kafanyeni kazi tu. Kama nilikuteua mimi, nani atakufukuza? Nani? Diwani wakae wakufukuze? Na mimi najua unafanya kazi vizuri, watakwenda wao. Mimi nazungumza ukweli. That's my principle. Na mimi ndivyo niko hivyo. Uangalie huo mkataba wa parking wa hapa Moshi. Kama kuna ufisadi wowote, peleka mahakamani. Lakini haya ya administration wakayangalie, wasinyanyase watu. Huwezi ukamwona tu hata shehe ukamwona mzee unafunga gari lake, mchungaji na kora yake unafunga tu, ni ushetani. Sasa saa nyingine wanajisahau kwamba wale vijana wanaofanya hiyo kazi wakaheshimu utu wa Watanzania. Na saa nyingine wanachukua makampuni kutoka nje. Ninasikia kule Dar es Salaam kampuni inayofanya pale ni ya nje, kana kwamba Watanzania hawajui kufanya hiyo kazi. Ndio tatizo la Watanzania na viongozi wetu wengine, wanajali masilahi ya pesa badala ya kujali hata masilahi ya utu.